Ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya, lakini ukiwa mtu imara unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani humo, majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana. La pili, kulikuwa na ishu ya mashahidi. Majaji wanasema ni kweli mashahidi walipaswa kuandikwa kwenye mahakama ya Komito kule chini ya Kisutu, lakini proceedings zinaeleza kwamba Lissu hakupewa nafasi ya kutaja mashahidi wake wote na kusaini ile karatasi. Lakini anasema hata hivyo wao watampa nafasi hapa ya kurekebisha makosa ambayo jamhuri ilifanya kule chini. Kwa nini bunge lilipotunga sheria lilisema hayo mambo yafanyike kule chini? Haya ni makosa ya kutosha kumwacha mtu awe huru, kwa sababu kule chini kesi imekosewa kwenye kushtaki. Mtu amekaa ndani mpaka sasa, majaji wanasema aendelee. Kutokupewa nyaraka sahihi ambazo Lissu amepewa nyaraka ambazo ni tofauti na nyaraka zilizokuwa kwenye mfumo wa mahakama, ambazo zinaibua hoja ya forgery, na forgery ni kosa la jinai. Jaji anasema ni kweli hizo nyaraka alizopewa Lissu ni tofauti, lakini hawawezi kufungua nini mambo ya uchunguzi tena, kwa sababu hilo litahitaji ushahidi wa upande wa pili na wengine kuonyesha kwamba ni forgery.
Habari ya asubuhi, tusikilize matangazo. Criminal session namba 12166 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Khalid Juma Bakari.
Hiki kitu kiko kwenye macho yetu kwamba hii nyaraka ni tofauti na hii fonti ni tofauti, wala uhitaji ushahidi, kila kitu kiko wazi pale.
Tupandishe ghorofa ya pili nje ya chemba namba 10 mbele ya Mheshimiwa Jaji Philip. Jamhuri dhidi ya Khalid Juma Bakari.
Sasa kuna hoja nyingi.
Tupandishe ghorofa ya pili nje ya chemba namba 10 mbele ya Mheshimiwa Jaji Philip.
Jaji anasema kukosewa tarehe ambazo zimekosewa kwenye proceeding ile ya mahakama ya Kisutu mara mbili, kwake anasema ni kalamu iliteleza, slip of a pen, sio? Yaani kwamba watu wamekosea kesi yao kule chini is a slip of what? A pen. Lissu aendelee kukaa ndani na mengine mengi. Sasa mimi sio mwanasheria, nimegusa hayo ambayo nimeyaona, na sehemu nyingi jaji amekubaliana na Lissu karibia sehemu 8 au 9, na mawakili wa serikali hawakuwa na pingamizi, lakini majaji wanasema Hata hivyo, makosa hayo hayajamuathiri Lissu na hayajaathiri kesi. Kwa maoni yetu, makosa hayo yamemuathiri Lissu vibaya sana, kwa sababu leo yuko ndani zaidi ya siku 160, nusu mwaka, miezi 6 inaelekea yuko ndani, na hakuna mtu anaweza kurudisha siku moja ya uhai wa mtu kwa zile Mungu alizomwandikia. Kwa hiyo kama umehesabu siku yako leo imekanyagwa, haki yako imekanyagwa leo, huyo mtu aliyekukanyagia hiyo haki kwa kukuweka ndani kimakosa hawezi kukuongezea hiyo siku kwa siku utakazobaki hapa duniani. Kwa hiyo ameathiri maisha yako completely. Tumesikitika sana na tunasikitika sana. Ndio maana tunasema kulikuwa na, kwa hali ya kawaida kuna sababu za kukata tamaa kama binadamu, lakini kwa sababu hizi zinatusababisha wanachadema tupambane zaidi kuondoa huu mfumo mbovu ambao unaathiri watu wengi sana. Tunaelewana? Tunataka kupambana zaidi sasa kuelekea kwenye katiba ili tubadilishe mfumo wa upatikanaji wa majaji, tuwe na majaji huru ambao wanaweza kuamua mambo bila pressure. Majaji huru, mahakama huru, vyombo vya dola huru, polisi inayoweza kujisimamia, sio polisi wanaopewa vyeo kwa kuumiza wapinzani. Mtu anapandishwa cheo kwa kuumiza mtu wa upinzani au kupiga mtu bila sababu au kuonea mtu bila sababu. Upate nafasi based on merit, uwezo wako. Na hayo ndio mapambano tunayoelekea huko mbele, mapambano ya katiba mpya, mapambano ya kuhakikisha tunabadilisha na tutashinda. Watu wanafikia pale walipofikia vijana wa Nepal baada ya kuona haki haitendeki mahakamani, haki haitendeki polisi, wananchi wanachukua hatua kwa sababu wao ndio wenye nguvu zaidi kuliko watu, kuliko mahakama, kuliko kila kitu. Hayo yanafikiwa mifumo inapokuwa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama tumesikitika kwa haya maamuzi, tumeyachukulia vibaya, hatujafurahishwa kwa sababu mwenyekiti wetu ameonesha uhodari wa hali ya juu sana katika kuargue kesi na majaji wamekubaliana naye. Wasingekubaliana naye tusingekuwa na doubt. Wamekubaliana naye karibia kwenye maeneo yote. Ni kweli, ni kweli, sheria inasema hivi, ni kweli, ni kweli, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo. Tumesikitika sana na hizo hata hivyo, lakini tunaendelea na mapambano na tutashinda. Watatupotezea muda, lakini tutashinda. Mungu atubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Wamekamatwa na watu wetu wamepigwa hapa. Hayo tutaendelea nayo, ni katika process hii ya kuhakikisha tunashinda hii hali na tutashinda. Asanteni sana.